Ishu ya huyu mwanafunzi imetrend sana, kila mtu anamkashifu mwalimu kwamba mwalimu ametumia nguvu zaidi kumdiscipline mtoto. Hakuna walimu ambao wanaonea huruma. Hapa nazungumzia kama mwalimu mstaafu na mzazi at the same time. Hakuna walimu ambao wanaoneaga huruma kama walimu wa Dar es Salaam. Walimu wa Dar es Salaam wanapitia matatizo mengi sana, kwa sababu asilimia 99 ya shule za Dar es Salaam ni shule za kutwa na ni mixed school, maanake shule za mseto, maanake kuna watoto wa kike na kuna watoto wa kiume. Unamfundisha mtoto anapanda daladala kila siku kutoka Gongo la Mboto kuja Makumbusho. Mnajua stress za kupanda gari za Dar es Salaam. Au unamfundisha mtoto wa Dar es Salaam mixed school ana mke. Unamfundisha mtoto wa Dar es Salaam mixed school anaishi na kibwana nyumbani kwao au sehemu fulani. Unaishi na mtoto ambaye hata shuleni, hata nyumbani mzazi wake hajui jana alilala wapi. Kwa hiyo wazazi wa Dar es Salaam walio wakubwa haswa wa Uswazi, ashakumsimatusi, wamechukua jukumu la discipline ya mtoto au ya watoto, wamewaachia walimu. Kwa hiyo ni kama vile wazazi wengi wamesusia majukumu ya discipline ya wanafunzi wao kwa walimu. Kwa hiyo walimu ndio wanapambana na wanafunzi. Walimu wa Dar es Salaam wanapitia pressure kubwa sana kutoka kwa wanafunzi. Kuna watoto hapa Dar es Salaam wanawapiga walimu. Kuna watoto hapa Dar es Salaam wanawavizia walimu kitaani ili wawanyooshe. Kuna watoto wa Dar es Salaam hapa, mwalimu akimpa maelekezo anakataa. Nazungumza kama shahidi, nimewahi kushuhudia mtoto anampiga baba yake mzazi mtaani na ni mwanafunzi wangu zaidi ya mara mbili mara tatu nimewahi kuona. Sasa kama huyu mtoto anadiriki kumpiga baba yake nyumbani, akifika shule anaweza kukusikiliza mwalimu? Kama mtoto anamrushia mama yake mzazi mawe shuleni, atakufanya nini? Sasa kuua mwalimu. Sasa ndio hawa wanafunzi ambao walimu wa Dar es Salaam wanakumbana nao. Then mwalimu akijaribu kuwa hard kwa huyo mwanafunzi, mnampigia kelele, mnazungumza maneno mengi, mwalimu ni mkatili, mwalimu amenyanyasa, mwalimu amepiga. Lakini ukireview ile video vizuri, kinaga ubaga, ukareview video ukaona kabisa ni kwa namna ipi mwalimu amempiga mtoto. Ni sawa, anaweza kuwa ameteleza kidogo kwa namna moja au nyingine, lakini ukiangalia ukasema huyu mwalimu ni mnyanyasaji, ukipita mnyanyasaji, mbona unyanyasaji siuoni? Kwa sababu kuna namna moja au nyingine wazazi wa Dar es Salaam wanakimbia majukumu ya kuwalea watoto wao. Kuna namna moja au nyingine wazazi wa Dar es Salaam wamewasusa watoto wao kwa walimu. Kwa hiyo wanakuachia wewe mwalimu ndio upambane na mtoto wako, utafikiri wewe ulizaa naye mtoto wake, kumbe ni mtoto wake, inabidi pambane naye yeye na mke wake au na mume wake. Sasa mwalimu unapoletea mwanafunzi kama yule ukapata shida, tatizo, ukaja kumpiga kiboko, ndo kama mambo kama haya yanatokea. Lakini mimi ukiniuliza kwa uhalisia wa mambo ya kawaida, naona vile viboko ni vya kawaida tu ambavyo viboko vinapigwa kila siku hapa mashuleni.